Ninaitwa Daha Betha Joseph, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania kwa maana ya UWT kata ya Keko. Tumekuwa na siku mbili nzuri sana kuanzia jana, ambapo jana tumekuwa na tukio la uwasilishaji utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa madiwani wetu 8 wa wilaya yetu ya Temeke, na ilikuwa ni nzuri sana, waliwasilisha vizuri na sisi kama wajumbe tulipokea uwasilishaji huo na tukawa tumepitisha. Na leo pia tarehe 15 mwezi wa 7 tumeendelea pia na kikao kingine muhimu kabisa cha baraza la UWT wilaya ya Temeke tukiongozwa na mwenyekiti wetu dada Rawama. Basi tumefanya kikao kizuri, tumepokea taarifa ya kamati ya utekelezaji ya wilaya, wametuwasilishia na tumeisikiliza taarifa. Tumepokea taarifa mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye kata zetu. Changamoto ni nyingi. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazifanya katika jamii ya Watanzania, hususan katika masuala ya elimu, lakini miundombinu ya majengo ya shule. Nikizungumzia kwa mfano kwenye kata yangu ya Keko, sisi pale tumefaidika sana. Kwa mfano hivi ninavyozungumza tumepata pesa kwa ajili ya ukarabati wa madarasa pale shule ya msingi ya Keko Magumbasi, na ujenzi ninavyozungumza hivi unaendelea. Lakini pia tumepata upendeleo kwamba sisi kata ya Keko tutajengewa soko kubwa la kisasa, na hiyo imeshapita. Kwa hiyo siku za usoni kina mama na kina baba basi tutarajie mambo mazuri kabisa. Kwa maana hiyo basi ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wote, lakini kamati ya utekelezaji ya wilaya na wajumbe wenzangu wote kutoka kata zote 23 za wilaya ya Temeke. Asante.
Twende tukawatie nguvu. Sisi watu nasema leo imekuja kututia joto. Asanteni sana. Ninawashukuru pia kwa maoni mliotugaia, tumeyapokea, tutayafanyia kazi. Msingi wa chama chetu ni umoja na mshikamano. Kama hakuna umoja na mshikamano, hapo chama hakuna. Siku ya kwanza wakati tunachagua kamati ya utekelezaji, nililiambia baraza hili, mimi kwenye chama hiki na historia kubwa sana, Kaka Juma anafahamu. Kipindi chote nilikuwa mtendaji, kuanzia jumuiya ya vijana, UWT, wazazi, mimi jumuiya zote nilifanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipindi kirefu nilifanya kazi kama katibu wa CCM. Wakati nikiwa katibu nilikuwa mtafsiri wa kanuni na katiba. Kwa hiyo ninachokielekeza ninakifahamu, sio kama nabahatisha.
Kata ya Toangoma imepanga mikakati ya ulipaji wa ada kuanzia kata, matawi na wajumbe wa mashina na kufanya ziara mara kwa mara kwenye matawi na kuwaona wanachama. Hali ya kisiasa. Hali ya kisiasa, upinzani upo, kwani wapinzani wameanza vikao hasa mtaa wa Ghorofa D, Mzinga C na matawi mengine wanaingia kidogo kidogo. Tunaomba viongozi wakuu wa wilaya mfikishe salamu zetu mikoani juu ya kugawa kata, kwani kata hii ni kubwa sana, tunaweza kutoa kata tatu hapo, itasaidia kupunguza upinzani katika kata yetu. Changamoto kubwa ni mikopo ya manispaa. Watu wamepeleka majina ya vikundi toka mwaka 2021 lakini mpaka sasa hawajapata mikopo. Mwisho, tunaomba vikao vya mara kwa mara kwa viongozi wetu ngazi ya matawi ili kuwa na uzoefu wa kufanya kazi katika kata zetu.
Nimeanza kuwaelewesha swala zima la mikopo na elimu ya ujasiriamali. Changamoto tulionayo katika wilaya yetu ya Temeke ni vikundi vingi kukopeshwa, lakini hawana elimu ya nidhamu ya pesa na hawana elimu ya ujasiriamali.
Lakini akaona mimi pale palipoacha mimi naendeleza mpaka leo Standard Gauge ya Morogoro mnaiona. Hivi liangalieni ile dude tu, lile jumba lenyewe pale la kupandia treni. Tungechukua miaka mingapi kama sio kuthubutu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia? Tungechukua miaka mingapi? Au yeye angesema basi, tungefanya nini? Sasa mtu ambaye anafuatilia huyo ndo anapigwa na miguu. Hapana, sisi kama kina mama ni wapongeze madiwani kwa mnaenda kwa mnatoa elimu, na sisi tutakapokuja yale tunayoyajua tutayaongea kwenye ziara yetu. Yale mengine nayo, kuna hiyo tume maalum iliyoundwa, kikao